Kagera oye! Kagera oye! Hebu wananchi wa Kagera tuinue mikono juu tumsalimie mkuu wetu wa mkoa. Hiyo ilikuwa ni salamu kwa mkuu wa mkoa, lakini hebu tupunge mkono tena kufurahia huduma hii ambayo inakwenda kutolewa hapa katika kata ya Kagera. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwenyekiti wetu wa wilaya, mkurugenzi wa manispaa na wataalamu, waheshimiwa madiwani wenzangu, nichukue nafasi hii pia kuwakaribisheni katika kata yetu ya Kagera. Karibuni sana ndugu zangu wananchi wa kata ya Kagera. Siku hii ya leo ni siku ambayo kwa kweli tumekuwa tunaisubiri sana, ni siku ambayo ni muhimu kweli. Ninakumbuka wakati tunawatangazia kwamba tutakuwa na ujenzi wa hospitali ya halmashauri hapa, tukifanya mkutano wa hadhara, niliwaomba na kuwauliza kama mnaupokea mradi, na nyie kwa kauli moja mkasema tunaupokea mradi. Hebu naomba mnyoshe tena mikono kwamba kweli mnaupokea mradi huo. Lakini kwa namna pekee, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo ametujali watu wa manispaa ya Kigoma Ujiji, hususan sisi wakazi wa kata ya Kagera ambao tumekuwa wenyeji wa ujenzi wa hospitali kwa kutupatia fedha hizo karibu bilioni 1 na milioni 300. Tunamshukuru sana mama. Lakini kwa namna ya pekee pia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unapokuwa na kitu kizuri lazima uwe na historia kidogo. Historia yangu inanirudisha tarehe 26 ya mwezi Januari 2022. Alikuja naibu waziri wa afya Dr. Mollel na akaongea na baraza la madiwani. Katika mambo mengi ambayo alizungumza na baraza la madiwani, bado alituomba waheshimiwa madiwani tuhakikishe tunatafuta eneo kwa ajili ya ujenzi wa hospitali. Tunashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa kauli moja mkapendekeza hospitali ya wilaya ijengwe katika kata yangu ya Kagera. Nawashukuru sana mheshimiwa diwani. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, hiki ambacho tunakuja kupokea leo ni kitu kikubwa kama ambavyo nimetangulia kusema. Kata yetu ya Kagera ina mitaa minne, lakini ina mtaa mmoja ambao ni karibu kilomita 8 kuja kwenye kituo cha afya cha Ujiji. Maana yake mtu anaweza akatembea mpaka kilomita 10 kama 14, nilikuwa nimesema kilomita 14 kutoka huko mpaka kituo cha afya Ujiji. Lakini kwa uwepo wa huduma hii hapa sasa imekwenda kuwapunguzia safari wale wakazi wa Mgumile, na sasa watakuwa wanapata huduma hapa kwa ukaribu zaidi, na hii kupelekea kuokoa vifo vya mama na mtoto. Hii tunashukuru sana kwa kuweka hospitali hapa Kagera. Kagera oye! Mheshimiwa, nimetangulia kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si kwa sekta ya afya tu kwa kata yetu ya Kagera mheshimiwa, lakini kwa upande wa elimu pia ametufanyia mambo makubwa. Mara ya mwisho katika kata yetu ya Kagera, mheshimiwa mgeni rasmi, tulipata madarasa mwaka 2004, madarasa ya MEMU, madarasa 4, na tangu hapo hatukupata tena madarasa. Tumekuja kupata 2021 madarasa 4 na yana umeme na yana madawati karibu 60. Naomba tumshangilie sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na fedha ambazo zimeelekezwa hapo kwenye madarasa takriban shilingi milioni 86. Ni jambo kubwa, naomba tena tumshangilie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini si hapo tu, mheshimiwa mgeni rasmi, ninajaribu kukuonyesha wapi tulikuwa na wapi tulipo kwa sasa. Katika upande wa maji, tangu imekuwa kijiji miaka ya 74 na imeenda kuwa kata miaka ya 92, eneo hili lilikuwa halijapata maji salama ya kunywa kwa wananchi wa kata hii. Lakini tangu 2021 mpaka sasa magati 15 yanatoa maji, lakini mtandao wa maji umeenea kwa zaidi ya kilomita 8 na wananchi sasa hivi wanaendelea kuvuta maji majumbani, na ndio maana unaona wananchi hao hapa wametulia, wanajua hakuna shida ya maji, wakitoka maji watayakuta. Kagera oye! Lakini si kwenye maji tu, mheshimiwa mgeni rasmi, bado mtandao wa umeme. Mtandao wa umeme ulikuwa hafifu sana katika maeneo yetu, lakini mpaka leo maeneo makubwa ya kata yetu yamefikiwa na mtandao ya umeme, na wananchi wanavuta na wanautumia umeme kama maeneo ya uchumi. Wamefungua saluni, wana mafuo ya kuchomelea, kwa hiyo uchumi unaendelea na watu wanapata kipato. Kagera oye! Lakini kuna jambo kubwa sana mheshimiwa mkuu wa mkoa, nalo ni vizuri ungelijua.
24 ya mwezi wa pili mwaka jana, wewe ni shahidi, ulishirikiana na sisi, tulipata ajali katika mto Luiche. Watoto 6 walizama katika mto Luiche, 4 walifariki. Ninakumbuka tumeshirikiana na wewe katika hatua zote, tumeshirikiana na mkuu wa wilaya, viongozi wote, lakini mpaka tulipokuwa tunachukua miili kule Maweni, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilikuona ushiriki wako kwa kweli ulitupa faraja kubwa sana. Na katika mazungumzo yako uliagiza kwamba tuhakikishe, unaiagiza serikali ihakikishe katika mto Luiche basi daraja linakwenda kujengwa. Kwa hiyo mpaka sasa tunapoongea mkandarasi yuko site. Ni kitu tu ambacho wanaomba hawa wananchi kwamba spidi ya mkandarasi iongezeke, kwa sababu tumepata ajali ya watoto 4, lakini kwa mwaka huu tayari tushapoteza watu wengine 3. Kwa hiyo utaona hitaji la daraja ni kitu muhimu sana. Ningeomba hilo pia ulisukume Mheshimiwa mkuu wa mkoa ili tuweze kuokoa maisha ya watu. Kagera oye! Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakati unatembelea haya majengo yanayoendelea kujengwa, kuna kitu ambacho umekigusia na mimi pia nilikuwa nacho moyoni na nilikuwa nimedhamiria kukuomba na nikuombe. Hospitali hii ni kubwa. Hospitali hii watakuja watumishi, watakuja wagonjwa, lakini barabara zinazokuja hapa hospitali ni mbaya. Maana yake hata kama kuna mgonjwa analetwa na bajaji anaweza asifike hapa. Lakini pia kama watumishi wetu wengine wanakuwa na vyombo vyao vya usafiri, inawezekana itakuwa ni ngumu kufika katika maeneo haya. Ningeomba jambo hili pia iombe serikali iweze kusukuma, ikiwezekana barabara hizi mbili, kuna barabara ya kuingia, kuna barabara ya kutoka, zikitengenezwa itakuwa imeleta miundombinu mizuri na kutakuwa na shida katika maeneo yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unapoona makofi haya, unapoona makofi haya na shukrani ambazo nimezitoa kwa Mheshimiwa Rais, maana yake uchaguzi unaokuja wa rais nadhani kura zitajaa. Hebu tunyoshe mikono tuone Samia. Lakini na imani pia na kura za mbunge wa CCM nazo zitajaa. Hebu nione. Sijui niulize na kura za diwani, maana sio kama itakuwa mimi. Kwa haya machache, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, basi naomba kuwasilisha. Asante.